Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kufanya maboresho makubwa na hasa katika sekta hii ya nishati kupitia shirika kubwa hili la TANESCO kwa kupanga vikosi kazi vizuri vya kiuongozi ambavyo vinaweza kuwa na maono mazuri kuhusu shida za Watanzania kwenye sekta hii ya umeme. Na kwa pamoja naomba tuwapigie makofi mengi sana. Lakini kabla sijazungumzia jambo hili ambalo limetuleta hapa, labda ndugu zangu wa Tanzania, kwa uwakilishi mlioko hapa, nieleze jambo moja kwa ufupi au kwa marefu, lakini si kwa muda mwingi. Mataifa ya wenzetu mengi katika Afrika, Ulaya, hata Asia na mabara mengineyo yalishawahi kuwa na amani katika mataifa yao, na baadhi ya mataifa yalijikuta yanapoteza amani iliyopo kwa sababu ya sababu zifuatazo. Jambo la kwanza, zamani nchi ilikuwa inaweza ikachafuka na ikalindwa kwa bunduki, kwa maana bunduki zamani zilitafsiriwa kwamba kinaweza kuwa ni kifaa kizuri sana cha kwanza katika kulinda amani ya taifa lolote. Na imekuwa ni rahisi kumkuta askari ameshika bunduki, imekuwa ni rahisi kumkuta mwanajeshi ameshika bunduki, imekuwa ni rahisi kumkuta mgambo ameshika bunduki akilinda taifa lake. Kwa mantiki hiyo, tafsiri ya haraka haraka kwamba ulinzi wa taifa wa kwanza huweza kulindwa kwa bunduki, ndio kwa tafsiri yake. Lakini ndugu zangu wananchi mlioko hapa leo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha mgundua adui namba mbili ambaye ulinzi wake hauhitaji bunduki. Amemgundua adui namba mbili ambaye anaweza kupelekea taifa likaitilafika na watu wakachinjana na mtu akaona kuna umuhimu wa kula nyama ya mwanadamu mwenzie. Sasa Mheshimiwa Rais kamgundua adui huyu. Na adui huyu ni nani? Akasema adui mkubwa ambaye bado hatujamuelewa, ambaye anaweza muda wowote kupelekea taifa letu tukaingia kwenye kizaazaa, anaitwa mabadiliko ya tabia nchi. Na mabadiliko ya tabia nchi amekuwa ni adui mkubwa na anaweza kuwa hata adui namba moja kumshinda hata jambazi. Adui huyu wa mabadiliko ya tabia nchi anafanya nini? Jambo la kwanza, sote tuko hapa, wakati tunakuja hapa tumeoga tukawa safi, tumetumia maji. Wakati tunakuja hapa tumekula chakula na chai, tumetumia maji. Wakati tunakuja hapa tumekula chakula kilichopikwa na maji. Wakati tunafika hapa tumebaki pia na kiu, tukanywa maji. Maji mpaka wengine wametafsiri kwamba ni uhai wa maisha yetu. Baada ya Mheshimiwa Rais kumgundua huyu mtu anaitwa mabadiliko ya tabia nchi na kwamba anaweza kuwa ni adui mkubwa ambaye halindwi kwa bunduki, anasababisha nini? Adui huyu anaitwa mabadiliko ya tabia nchi, kwanza anaweza kupelekea mvua isinyeshe kabisa. Na kwa mantiki hiyo, wale tuliozoea kuwa na mazao yanayopatikana kutokana na mvua zinazonyesha, chakula hicho tutakikosa, na mwisho tutaingia kwenye njaa, na mwisho miili yetu itadhoofika, na mwisho watu watakufa. Lakini vile vile huyu mtu anayeitwa mabadiliko ya tabia nchi anaweza kupelekea mvua kuwa nyingi kupita kiasi. Mvua hizi zikaharibu miundombinu ya TANESCO, zikaharibu shule, zikaharibu madarasa, zikaharibu vitu mbalimbali, zikakusomba hata wewe mtu wa kawaida kwa kinachoitwa mafuriko. Adui huyu tena anaitwa mabadiliko ya tabia nchi anaweza pia kupelekea kukawa kuna ukame mkubwa, anaweza kapelekea kukawa kuna joto na jua.
Anaweza kupelekea magonjwa mbalimbali yakaibuka yanayotokana na kinachoitwa mabadiliko ya tabia nchi.